Naam, mpendwa dadangu, ndugu yangu, popote ulipo, na kusalimu katika jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Hujambo? Asante sana. Hebu tuweze kupata ombi. Utupendaye mfalme wa falme, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, napotoa mkanda huu kuhusu nyama ya siku ya Idi, Eid al-Adha, naomba unilimishe na huyo mtazamaji umwelimishe. Niondolie kiburi na maringo, maana lengo langu si kuchokora ama kuchokoza watu, bali ni ile tu kile unachonijalia ndio nifundishe. Asante, ni katika Yesu Kristo nimeomba, amen. Basi hii ni channel yako ipendayo ya Ex Imam Online TV, Hizbul Masihi, the Gospel of Jesus to the Muslims. Nakukaribisha popote ulipo, marafiki zangu kutoka sehemu mbalimbali. Lakini kabla sijatoa fundisho na kuomba kama hoja subscribe katika channel hii, basi naomba kwa unyenyekevu ufanye hivyo. Ufanye hivyo kwa sababu nahitaji kufikisha, naomba kufikisha subscribers 1000 ili nianze kwenda live. Kwa hivyo ombi langu ni kwamba ikiwa hujafanya hivyo, una rafiki yako hajafanya hivyo, unaweza ukashare, maana ili nikienda live kuna maswali mengi nitakuwa nayapokea, tunayajadili ana kwa ana, na hilo ndilo kusudio langu kubwa. Mada ya leo naomba tuambatane kama ilivyo ada, na kama ulifuatilia ule mkanda wa nyama, ule mnyama anayechinjwa siku ya 40, ni mwendelezo, lakini sasa hii ni inagusa siku ya Idi. Idi zipo Idi mbili, maana neno Idi maanake ni sikukuu ama siku ya kufurahi, neno Idi. Kwa hivyo unaposikia Waislamu wanasoma vipengele fulani ndani ya Biblia ya Kiswahili kukawa kuna neno Idi, lisikupe wakalikimbiza kulipeleka katika hizi Idi mbili, Idi ya Ramadhani na Idi, yani baada ya Ramadhani wanafuturu, kisha wanalikimbiza katika Eid al-Adha, Idi ya Hija. Usiumwe na kichwa, jua kwamba ni mazoea ya walimu kupamba vitu ambavyo havipambiki. Sasa Idi ndogo ni ile baada ya kufunga mwezi wa Ramadhani, hiyo wakifuturu inaitwa Idi ndogo. Idi kubwa ni ile ambayo wanakwenda kuhiji kule Makka kila mwaka, na imekuwepo kabla ya Uislamu. Somo hili ama masomo nayotoa humo ndani hupenda kuweka mambo wazi, si kwamba mimi ndiye wa kwanza kuyatoa kuyafundisha. Uongo mtupu, wako wengi wameyafafanua kwa ufasaha zaidi, ila mimi nachosema huenda wachungulia wale wengine, ukachungulia hapa ama ukaunganisha unganisha ukalinganisha linganisha ukapata jumlia. Nyama hii inayochinjwa siku ya Idi, naomba samahani kidogo, naomba somo hili nilijenge ama nilijenge kutoka ndani ya Qur'ani, sura ya 30, sura ya 37, inaitwa Suratu Safat. Ilishuka Maka kwa mpangilio wa Uthmani hapa, aya yake ya 101, 102, ama nianzia 99, ni sura ya 37, sura ya 37 aya yake ya, nianzie 99, aya yake ya 100, 101, 102. Pengine nitakuja pia kusoma na aya nyingine ambayo itakuwa ni ya 111. Inasema waqala, ni kisa cha Ibrahimu. Naomba tuambatane vizuri kama huna haraka. Kisa cha Ibrahimu ndani ya Biblia kimewekwa kwa ufasaha mkubwa mno, vile alivyokuwa iwe Mungu amemwambia atoke kule alikozaliwa Iraq ya kisasa aende katika nchi ambayo alimuonyesha na Mungu akaichagua.
Kama ilivyo kawaida ya Qur'ani iweze kuelezea kitu kwa mtiririko, na hivyo ndio ilivyo, nayo si matusi, si madharau. Waqala Ibrahim anasema, tunamnukuu mambo ya Qur'ani, inni dhahibun ila rabbi sayahdin. Waqala inni dhahibun ila rabbi sayahdin. Na Ibrahimu akasema, naondoka nchi hii na kwenda Shamu, nchi alioniamrisha Mola wangu, ndiye atakayeniongoza na kunitengenezea kila yangu. Samahani. Huyo jamaa Qur'ani na Ibrahimu hapa, lakini akasaidia. Waqala, akasema, inni, hakika mimi, dhahibu, naenda, nitakwenda, ila rabbi sayahdini. Ukisoma tafsiri neno kwa neno katika lugha ya Kiarabu na kisha some, yani ukatafsiri lugha nukta herufi baada ya herufi katika lugha ya Kiarabu na kisha uangalie vile inavyotafsiriwa katika Kiswahili, ni vitu viwili tofauti. Sasa wacha nikupatie kitu, si somo la Qur'ani, nitafika kule. Hapa inasema waqala, na Ibrahimu akasema, hakuna Ibrahimu, naondoka, inni dhahibu, hiyo ni hakika mimi naondoka. Lakini hapa akasema naondoka nchi hii, naondoka nchi hii, hilo halimo. Okay. Na kwenda Shamu, nchi alioniamurisha Mola wangu. Dhahibu ila rabbi sayahdini. Dhahibu. Okay, sasa angalia Shamu aliyowekwa hapo, yani kwamba Qur'ani vile ilivyoshuka ukisoma, nataka nielewe, ukisoma Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu uitafsiri neno baada ya neno kwa neno bila kutumia hizi tafsiri za Kiswahili Kiingereza, na wewe ukaitafsiri kulingana asili ya lugha, utakuja kushangaa. Sasa sikiliza, waqala, akasema, inni, hakika mimi, dhahibu, nitakwenda ama nakwenda, hakika mimi nakwenda, ila rabbi, mpaka kwa Mola wangu, ama ila rabbi, mpaka kwa Mola wangu, sayahdini, ataniongoza. Sasa kiza, waqala, akasema, inni, hakika mimi, dhahibu ila rabbi sayahdini. Hapa hakuna cha inchi, hakuna cha nini. Sasa tukichukua hivyo kwamba Ibrahimu alikwenda kwa Mola wake amuongoze, sio katika nchi, lakini ndo kwa sababu nasema ukisema hivyo ndo tayaona macho mazuri na ndimi nzuri na Kiswahili kizuri, hajui. Wallahi nafaa karudi madarasa akasome. Anayesema mwenyewe anakosolewa na mwingine. Asante. Si lengo langu, lakini nimetaka kutugusia. Okay, tuweke Ibrahim. Rabbi habli minas salihina. Hiyo ni ya 100. E Mola wangu, nipe mtoto awe miongoni mwa watenda mema. Fabasharnahu bighulamin halim, ndipo tukampa habari njema ya kuwa atapata mtoto mpole. Basi akapata, naye ndiye Nabii Ismaili. Akaongeza ya kwake. Fabasharnahu bighulamin halim, tukampa habari kwamba, tukampa habari ya mtoto mpole, atapata mtoto mpole. Hapa akaona wa Ismaili, ponyeza haraka, chua Ismaili. Falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahu fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah minas sabirina. Basi alipofikia makamu, kumbuka sasa ashapenyeza Ismaili katika tafsiri yake, ashapenyeza Ismaili. Basi alipofikia makamu ya kwenda na kurudi pamoja naye, alimwambia mwanangu. Ibrahimu anamwambia sasa, kwa tafsiri yao Ismaili, kwa tafsiri ya huyo Farisi Ismaili, ndani ya Qur'ani hakuna Ismaili. Ndio, aha. Mwanangu, hakika nimeona katika ndoto ya kwamba ninakuchinja na ndoto ya mitume ni wahai. Basi fikiri waonaje? Akasema, baba yangu, fanya unayoamrishwa, utanikuta insha Allah miongoni mwa wanaosubiri. Falamma aslama. Ukisikia mtu asema aslama ni kusilimu. Haya dai tutafsiri kusilimu. Usisikie tu kusikia tu Islam, aslam, basi akili yako yote inakimbia Uislamu. Waislamu kuweni wa kweli. Samahani. Falamma aslama watallahu liljabin, basi wote wawili walipojisalimisha. Sasa ikiwa Ibrahimu alikuwa ni Muislamu na Ismaili alikuwa Muislamu, na hapa ni wanazungumza, inaonekana mtu mkubwa kwa imani yenu, basi hapa Ibrahimu alisilimu mara ngapi? Usije ukaona neno lote Islam ama ukafikiri huu Uislamu wa Muhammad. Elewa lugha. Ndio naona Yesu anasema mimi ni mnyenyekevu wa roho, ni mnyenyekevu. Akili za Waislamu wahadhiri wanasema, unaona bwana? Muislamu. Okay. Nasema basi wote wawili walipojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, na akamlaza kifudifudi akamchinje. Wanadainahu ayya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzil muhsinin. Umekwisha pale pale tulimwita Ibrahimu, umekwisha sadikisha ndoto, usimchinje mwanao. Kwa yakini hivi ndivyo tunavyowalipa watendao mema. Inna hadha lahuwa libala'ul mubin. Bila shaka jambo hili ni jaribio lililo dhahiri, mtihani ulio dhahiri. Nisimame hapo kidogo. Huenda unashangaa mbona asende moja kwa moja katika nyama ya kuchinja? Nkenda hivyo haina maana yote. Wapendwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai, karne hii inatakikana ujipime imani yako imesimama wapi. Tupo katika mchezo wa kumaliza imani, kumalizwa imani yetu kwa vitu ambavyo hata havifai. Ndani ya Biblia, kitabu cha Mwanzo, subiri. Kitabu cha Mwanzo sura ya 22, Mwanzo sura ya 22 aya ya kwanza, kisha niteremke polepole. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, E Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Akasema Mungu na anamwambia Ibrahimu, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, umpendaye Isaka. Ndani ya Qur'ani wenye kutafsiri wakapenyeza hawa wakapenyeza Ismail. Ndani ya original ya lugha ya Kiarabu katika aya hamna aya yoyote ndani ya Qur'ani inayosema kwamba ni Ismail. Hao wakaona hapa itakuwaje, tuongeze. Biblia inasema umpendaye mimi, au samahani, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mojawapo nitakaokuambia. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akaitandika punda yake, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahala alipoambiwa na Mungu. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapoona mahala pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni nyinyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Kisa mnakijua, anayekusudiwa kuchinjwa, kutolewa si mabano, ni Isaka. Elewa kwa nini nazungumzia nyama ya siku ya Eid al-Adha.
Sasa wakati mwingine Waislamu wanaposoma Yeremia 8:8 kwamba kalamu yenye ya uongo ya waandishi imeifanya Torati kuwa ni uongo, mimi nafurahia, maana kuna majibu aina mbili tatu. Kwa mujibu wa hii wakisoma na wakipiga takbir, ninajua basi hiyo takbir hii au ni maamuma kabisa, maana Qur'ani ndiye imeifanya Torati kuwa uongo. Torati yani vitabu alivyopewa Musa, kitabu alichopewa Musa kinasema aliyekusudiwa kuchinjwa ni Isaka. Hii Qur'an nakuja kuandika ni Ishmaeli, yani waandishi wanaotafsiri Qur'an wanasaidia, wanaweka Ismaili. Sasa twende, tumeona kwa ufasaha ni nani? Isaka ndiye aliyekusudiwa kuchinjwa. Hilo halina mjadala. Nasema hivi, kama kuna imam, kuna ulama, kuna kadhi, mufti anaweza akanipa aya moja katika asili ya Kiarabu aliyekusudiwa kuchinjwa ni Ismaili kwa mujibu wa Qur'ani ndani ya original ya lugha, basi mimi sita, maana si vizuri kuapa ama kuahidi, lakini utakuwa umenisaidia na nitachukua hatua kubwa ya kuomba msamaha kwa watu wengi. Lakini kwa nini niende zaidi kuthibitisha kwamba kalamu ya uongo ya waandishi inajaribu kupinga Biblia? Hii ni tafsiri. Napenda sana kunukuu tafsiri hii kwa sababu inapatikana. Tafsiri al-Quran al-Azim al-Musamma tafsiri Ibn Kathir fi lugha al-Arabia. Huyo bwana anakubalika. Naomba sasa nikulinganishie yale unayoyajua, maanake nikumbushe haswa aliyekusudiwa kuchinjwa ni nani. Ndipo twende katika yule mnyama tunaibugia, tunakula, tunahimizana, tunasherekeana, tunaambiwa watu Eid al-Mubaraka minal faidhina. Yani Mkristo anamwambia Muislamu Eid al-Mubaraka, yani Eid ile ya kuchinja yenye baraka, ewe ni yenye baraka, ile ya kuchinja Eid al-Mubaraka, ewe yenye baraka. Na yeye anakujibu minal faidhina, tuwe miongoni mwenye kufuzu, kufaulu. Yani kila mwaka wafaulu kuchinja mnyama huyo, mnyama huyu ambaye tutakuja kuona lengo lake na wajua. Hii Qur'ani sura ya 37 aya yake hiyo hiyo kuanzia 10, 11, 10 na kuteremka. Naomba niulize sasa tafsiri hadithi za maswahaba na wale walioona maswahaba. Kuna swahaba wa tabiina, kuna maswahaba waliomwona Muhammad na kuna wale matabiina. Matabiina wale waliomuona maswahaba au matabiina hawakuona Muhammad, waliona tu maswahaba. Na tabi'i tabiina, na hawa tabi'i tabiina ni hawa ambao hawakuona maswahaba lakini waliona wale waliona maswahaba. Kwa hivyo kuna vitu vingapi hapa? Hadithi zinakuja hivi, kuna hawa maswahaba walipokea direct kwa Muhammad. Hawa maswahaba wao Muhammad alipokufa wakabaki, kukaja hao nawa hawa wakaja wakapokea kwa maswahaba. Hawa nawa hawa watatu hawakuona maswahaba wakapokea kwa hawa. Sasa nataka tuwaulize wao katika uelewa wao maswahaba na matabiina na tabi'i tabiina wanasemaje kuhusu nani aliyekusudiwa kuchinja? Ndipo sasa hapa tukimalizana tule nyama yote, hamna tatizo bwana, sherehe twende. Asante sana, acha twende. Sitaki kupotezea watu muda. Sitaki kupotezea watu muda wao. Anasema waqad, tena neno waqad linakuja vizuri, wame dhahaba jamaa maulama, jamaa watu wengi, min ahli ilm, miongoni jamaa wengi miongoni mwa watu wa elimu wamekwenda kukubalika ama wamekubali ila anna dhabihu, kwamba yule ambaye hawa ambao wamekubali si wa Kristo. Nimekuelezea wale sampuli tatu. Maulama wanasema wa Kiislamu, yule aliyekusudiwa kuchinjwa huwa Ishaqa, yeye ni Ishaqa. Wa haqa dhalika an taifatu min as-salafi hatta naqala an ba'd ashabi radhiyallahu anhum aidan. Jambo hili la kusema hivyo limehakikishwa, liko sawa kabisa kutoka katika makundi taifa ya masalafi wale ambao nimekutajia sasa, masalafi wale, hata mpaka jambo hili nkwenda mpaka ani baadhi ashabi radhiallahu anhum, mpaka kwa maswahaba. Maswahaba wamekubali kwamba yule mkusudiwa wa kuchinjwa si Ismaili, ni nani? Ni Isaka. Fi kitabi walaisa dhalika fil kitabi wala sunna wa ma adhunnu dhalika ila. Sasa hapa sikiliza, Ibn Kathiri ni mtu kweli, wakiwa mpinzani, wakiwa na roho ya kuchukia kitu, unaweza ukakosa kuelewa ukweli. Ametwenukia yeye mwenyewe amekubali katika tafsiri yake kwamba jambo hili masalafi wale wamekutajia, maswahaba wamekubali mchinjwa alikuwa ni Isaka. Yeye pale tena anasema jambo hili halimo ndani ya kitabu wala sunna. Sasa yeye apinge maswahaba, apinge Qur'ani. Kwa sababu gani nasema apinge Qur'ani? Nitakuja kusoma aya 111. Umenipata? Anasema illa ana ahbari ahli kitabu wa akhadha dhalika musliman min ghairi. Sasa jambo hili ambalo wanalikubali hawa maswahaba na masalafi limo katika habari, zimo katika Torati, watu wa kitabu. Jamaa, habari hii inapatikana katika kitabu. Kumbe maswahaba waliona, matabina waliona, masalafi waliona. Hadha kitabu Allah. Wachani sasa nikunukulia hadithi zinazofuata fata hapa kwa sababu sitaki kupoteza muda. Hadithi ya kwanza, faqala Abdullah ibn Mas'ud, huyo ni sahaba. Abdullah ibn Mas'ud ni wale ambao tuliambiwa, tunaambiwa katika hadithi tujifunze kwao Qur'ani. Kwa upande wa Sunni, napenda sana nikiweka hicho kipengele nielewe. Faqala Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, dhalika Yusuf ibn, usikiza Abdullah ibn Mas'ud anasema kitu hapa, huyo ni Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq Dhabihullah ibn Ibrahim Khalilullah. Alipokuwa anaelezea anawataja watu wafuatao. Huyu Abdullah ibn Mas'ud anasema huyu Yusuf, huyu Yusufu wa Biblia ni ibn Yaqub, ni hiyo ni kweli kabisa. Na Yaqub ni mtoto wa nani? Ibn Ishaqa, hiyo ni kweli kabisa. Na Ishaqa ni nani? Zabihullah, ni mchinjwa wa Allah. Yaani kwamba Isaka ndiye aliyechinjwa, ndiye aliyekusudiwa kuchinjwa. Huyo ni Abdullah bin Mas'ud. Leo Sheikh Ubwabwa unamuona hapo, Isaka hakuchinjwa, hakukusudiwa. Okay, ni sawa tu. Dhabihullah ibn Ibrahim, na huyo Dhabihullah ambaye ni Isaka ni mtoto wa Ibrahim. Khalilullah, kipenzi cha Mwenyezi Mungu ama rafiki ya Mwenyezi Mungu. Wa hadha sahihun, na hili ni sahihi. An Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Ibn Mas'ud anasema hili ni sahihi kabisa. Aha. Samahani sana, mikanda hii isije ukaona huwa ni mirefu sana, lakini ukiangalia mikanda mingine bado haiishi bwana, inakuwepo. Wakadhalika, na vile vile Akrama an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, na vile vile Abdallah ibn Abbas, Abdallah ibn Abbas kazini yake ibn ammi yake Muhammad anasema ni Ishaq ndiye aliyekusudiwa. Yani Muhammad Abdallah ibn Abbas akizaliwa, Muhammad anaweka mkono wake juu ya kichwa anasema Allahumma fahimuhu fi dini wa allimhu ta'wila. Muhammad anamwambia Allah mfahamishe huyo dini na umpe namna ya kutafsiri, kutawili maneno. Leo anatuambia aliyekusudiwa kuchinja nani? Isaka. Wa Ali ibn Abi Talib, lohi nzuri zaidi. Ali ibn Abi Talib, mimi katika wasomi wa Kiislamu na maswahaba wasomi wa Abdallah bin Abbas, Ali nitakuja kufika huko. Anakubali mithlu dhalika, anakubali vitu kama hivyo, ni hivyo hivyo tu. Twende kwa ingine. Kuna jamaa ambaye pia ni muongo sana, anapenda sana kupinga Biblia. Nitafika huko. Juzi nimeelezea moja, anaitwa nani? Wamkumbuka jina? Utaniambia kwenye message hapo kama unamkumbuka jina, kama unafuatilia fuatilia. Sasa huyu jamaa Abi Huraira ni muongo sana, lakini kwa hiki anasema radhiallahu anhu, Kutoka an Ka'b al-Ahbar annahu qala huwa Ishaqa. Hakika hata na uongo wake hapa alishindwa kusema, wakasema hapana bwana, hata kama ni muongo hapana, huyu aliyekusudiwa ni Ishaqa. Tuende kwa mwingine. Haqa al-Baghawi al-qawl bi annahu Ishaqa, huyo naye Baghawi akasema ni Isaka aliyekusudiwa kuchinjwa. Si kwamba huyajui, wayajua, na umeyasikia kutoka kwa walimu wakubwa, maana mimi ni mbebaji mikoba tu. Sasa nimemaliza mkorando kwa ufupi, nitakuja kulielezea hili somo kwa wakati wake mzuri sana, nikikutana na Muislamu tuhojiane, lakini kwa hapo umenielewa. Sasa hapa katika utunzi wa Qur'ani, kabla sasa sijaingia katika nyama ya siku ya Eid, katika utunzi wa Qur'ani, sikiza kitu. Qur'an tumeanzia aya ya 99, 100, 101 na 2 na 3 na 4 mpaka na 6. Sasa aya hizi zote hapa, waqala inni samani rabbi fabasharnahu bighulamin halim, tukampa habari ya kumzaa mtoto mpole. Hakika vitabu vyote viko sahihi. Mpole hapa ni Isaka, mpole ni Isaka. Sasa wacha nikupatie kitu. Wanapotunga hizi aya, maana ilikuwa ni jitihada ya maswahaba. Nitaangalia katika al-Itqan fi ulum al-Quran. Hii kuweka sura, mipango ya sura ilikuwa itikadi ya maswahaba, si maneno yangu. Sasa wakakimbiza aya ambayo ingefaa ifate hapa, fabasharnahu bighulamin halim, aya ambayo 101 ambayo ilikuwa inafuata hapa, wabasharnahu biishaqa nabiyyan min as-salihina. Hii aya ndiyo inafaa ifate hapa, wakimbiza huko kutaka kuficha kitu fulani. Wabasharnahu biishaqa nabiyyan min as-salihin, tena tukambashiria. Unaona nini? Neno tena wanaliweka kusudi, wabasharnahu alina uhusiano na neno tena. Na tukampa, sio tena. Kwa nini wanaleta neno tena? Kuonyesha ni Ismaili alitangu, yani Ismaili ndiye alipewa Isaka. Mimi nakubali Ismaili ni mtoto wa Ibrahimu kutoka kwa mjakazi, hiyo fitina sina, niko sawa. Lakini kwa kisa hiki anayekusudiwa ni Isaka, wala hakuna kuuma meno. Sasa na tukambashiria kumzaa Isaka mtoto wake wa pili, nabii miongoni mwa watu wema kabisa. Hayo maneno hayo kumzaa mtoto wake wa pili kabisa hayamo. Sikiliza aya, wabasharnahu, na tukampa habari biishaqa, kwa Isaka. Habari ile aliyoomba pale katika aya 101 inakuja inasema ile habari nzuri aliyopewa Ibrahimu ni ya kumzaa Isaka. Nini? Nabia, atakuwa nabii mina swalihina, tena si nabii tu, ni miongoni mwa watu wema. Sasa lazima wambashirie hapa, watafsiri kipengele wabasharnahu, wakitafsiri tena. Sasa Waislamu wanapokuwa wanakwenda hija, wanachinja, na hili jambo maulama wamelitungia vitabu vya kila sampuli ili kulithibitisha. Lakini uzuri maswahaba, matabiina nini wametumalizia kazi. Nyinyi andikeni vitabu, lakini mchinjwa nani? Alikuwa ni Isaka. Huo ndio uzuri. Wanaandika vitabu vya kuthibitisha kuwa yule aliyekusudiwa ni Isaka, I mean Ismaili. Hiyo tumekataa kwa ushahidi wa kutosha. Twende basi tuwapatie Ismaili. Wamemng'ang'ania. Wanapokwenda kuchinja wanyama wale, wanachinja kwa mujibu wa kuthibitisha na kukumbuka kwamba yule aliyekusudiwa kuchinjwa ni Ismaili. Kwa hivyo wanachinja kwa ajili ya kukumbuka tukio la Ismaili. Jambo la kwanza, wamepinga Biblia. Namba 2, ukisoma kitabu Fiqh Sunna na vitabu vingine vyote vinazungumzia hija vingi sana, wanapochinja yule mnyama, wengine wanafanya vituko, wanaweza ukambeba ukamweka kwenye mabega hivi kwanza, ukamzungusha hivi, ama ukambeba, wanafanya vituko vingi vingi tu. Basi unapomchinja yule mnyama, hapo ndio kuna point.
Damu ya kwanza inayodondoka kwenye ardhi, kisu kikapita na makali yake, kisha ile damu ya kwanza inayodondoka inaondoa, inamwondolea, inamsafisha huyo Muislamu dhambi, damu yule mnyama. Na hapa moja kwa moja, hapa kwa Wakristo mnajua kwamba watakuwa wamefanya pingamizi ngapi? Wakisema ni Ismaili, hiyo ni pingamizi moja kwa moja. Wakisema ile damu bado inaosha dhambi, ina maana je, Ismaili angechinjwa dhambi zake zingetuosha sisi, damu yake ingetuosha sisi? Hapana. Kisha hapa kuna Waislamu maamumu wanasema damu haioshe dhambi. Muulize ulama yote, ile damu mnayoitakidi kwamba inaosha dhambi, inafuta dhambi, inafuta dhambi ya mnyama, na hapa mnasema ya Yesu haiwezi kufuta, lakini ya yule mnyama mnayoichinja kule Maka inafuta dhambi. Jamani Waislamu, nakuombeni muwe wa kweli. Ukweli unasaidia pakubwa. Hapa mnatuambia damu ya Yesu, oh, kejeli, lakini hapa kwa mnyama mnakubali. Umenipata pointi yangu? Damu ya Yesu ndiyo inayooshwa dhambi. Kwa moja, mimi sitaki kuingia sana kwenye Biblia, maana Wakristo ndio wa Biblia, na hilo si somo la kubuni. Damu ya Yesu Kristo mwanakondoo aliyechinjwa ndilo linaondoa, ndiyo inaondoa dhambi. Mungu kumwambia Isaka achinjwe, kumwambia Ibrahimu amchinje Isaka, ilikuwa ni utabiri. Ndio unaona katika Isaka, Yakob, Yuda tunakuja kupata ukombozi kupitia kwa Yesu Kristo aliye hai. Kwa ajili gani? Yesu anasema chukueni hii mnywe, hii ni damu yangu, ondoleo la dhambi. Si kwamba Yesu alitema tu damu kabisa, hiyo ni tafsiri mbaya. Sasa tunapokubali kwamba tunasherehekea pamoja na wao Eid al-Mubaraka na kuwapongeza, tunawapa nguvu za kuthibitisha mchinjwa ni aliyekusudiwa kuchinjwa ni Ismaili. No, unapomsifia mtu kwa kitendo kibovu anapata nguvu. Kisha wewe unakuja kuniambia kwamba bwana Uislamu unapata nguvu, kaupana ni nguvu kama si wewe. Tukisema hivi watu wanasema haya mafundisho ya Ismaili ni kama yanaleta fitna tu. Maana kuna maprofesa, kuna watu mnawapenda, wanawaambia nyama yoyote katika Uislamu kuleni. Sasa mimi leo Ismaili mnyonge siyejijua nikisema hivyo, so utaona na kwenda kinyume. Lakini yapime kimaandiko, usiyapime kwa sababu ya kumpenda mtu. Hapana. Mambo ya Mungu hayapimwi kwa kumpenda mtu, yanapimwa kimaandiko. Sijui kama unanielewa. Tunafahamiana lakini. Sasa leo tunawapa. Nakumbuka nilikuwa mdogo mdogo Mombasa, si mdogo vile, kijana, akili zangu nazo. Kuna wakati nyama hii inayochinjwa huko siku ya wakati wa Hija ilisafirishwa na meli nadhani. Nakumbuka vizuri, maana niliulizia, ilikuja nyama nyingi, tukawa tunainunua mpaka kwenye mabuchari tunakula. Lakini wakati huo nilikuwa Muislamu. Lakini swali, hiyo buchari hiyo inanunuliwa tuna wa Kristo? Sasa hapa pia akili za watu zinaanza kuruka. Hey, anasema tusinunue nyama kwenye buchari. No, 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 no. Sijakwambia usinunue kwenye buchari. Nazungumzia nyama fulani. Sasa usiruke na akili, yani usiruke kiakili akili ukanifungia sehemu ambayo unataka wewe. Sasa ikiwa tutaitakidi kwamba nyama ya Idi haina ubaya wote, hiyo Eid al-Adha tutafune, tule, basi hamna tatizo, hamna tatizo. Kama nilivyosema katika mkanda uliopita ule wa siku ya 40, hii mikataba tunayofanya kila kukicha ya kupeana nguvu kwa pinzani wa Kristo, kisha tunakuja makanisani tunadanganyana. Ndipo naomba hili neno nalirudia katika mafundisho yangu mengi. Wewe jiulize, mbona saa hii nguvu za kuwafikia Waislamu hazipo? Mbona hazipo? Tukitafuta tu hata vyombo vya kuhubiri ni shida, maana shetani anajua hapa nataka no. Lakini harusi, vitu vingine sitaki kwenda huko, tunashazungumza nyinyi wakati mwingi. Sasa tunafanya mikataba ya mara kwa mara, vipi sisi tutaweza kusimama na kuweza kwenda kuvunja ile mikataba? Na kila siku tunaisaini Eid Mubaraka bwana, mimi wallahi Eid hii nitakwenda kusherehekea siku fulani, rafiki yangu John, vipi utajoin mimi? Kwa nini sikuja bwana? Chinja mnyama bwana, nitakuja kula.
Akitoka huku ashapiga nyama ya kama ya 40 ama Eid al-Adha, maana ile itaka tumboni, ile ni mkataba, usifikiri utatoka haraka haraka, ile nyama itoka haraka bwana. Mkataba unatoka baada ya kuuvunja. Mkataba unakatika baada ya kuvunja. Sasa ule mkataba wa kula yule nyama hautatoka mpaka umrudie Yesu. Ndio unapoona kuja kanisani, bishop anahubiri ama pastor, we kazi yako ni kulala tu. Wakisema jameni, namalizia mahubiri, ndio nasema haleluya. Ona mkataba. Unasikiza nini kanisani? Kanisani wakisema jameni, tuna mchango wa kuweza kufikia kuandaa mambo ya kuenda kuwahubiria watu, usingizi. Wakisema jambo lingine, mkataba ule ti utaupeleka wapi? Si mzaha nafanya, ndugu zangu wapendwa. Sasa maana unapinga wazi kifo cha Yesu Kristo. Narudia, ile damu ingemwagika. Ndio naona Isaka, Ibrahimu anataka kumchinja Isaka, kondoo analetwa. Kondoo anawakilisha nani? Kwa nini iletwe kondoo? Anawakilisha Yesu Kristo aliye hai. Sasa wewe ukisema hapana ni Ismaili, hata usiposema kwa mdomo, ukasherehekea, ukasupport, ukaihimiza, profesa mzima, dokta, unawaambia watu watafune tu nyama yote Waislamu. Ah, ndugu yangu, ndio naona acha nitumie neno hili, baadhi ya kanisa litanielewa. Nimesikia watu wakinungunika, idara hii ya kuwafikia Waislamu haina faida, haina maana, hata washiriki wameichoka, haina matunda. Hata mimi huo msemo na ukubali asilimia yote, haina maana, haina matunda. Why? Sababu wale wanaotufundisha tunaotegemea na kuwapenda hawajawahi kutufundisha tuvunje mikataba ambayo imejaa matumboni mwetu, kwenye akili zetu. Chakula, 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 samahani sana, chakula, chakula ni jambo lingine ambalo halitaki kuchezewa. Nataka nikwambie chakula, nafikiri nimetangulia kuhusia chakula. Ndio naona watu wakisafiri kutoka Afrika, wale ambao wenzetu wamelelewa ushago ama mashambani, chakula kile fresh, chakula fresh, wamelelewa huko, wanakula mihogo, wacha mambo ugeuka mandazi, mkate, chakula viazi, mihogo vile, mhogo mtamu vile, na vyakula vingine vya kienyeji. Wakitoka kule wanakuwa na akili ambayo iko fresh, imesalimika. Wakiingia mjini ama kwenda nchi zingine, wakaanza kula vile vyakula vya sehemu ile, akili zao zinaanza kuwa na namna, sio, unanielewa? Vyakula. Kwa hivyo sikia zina chakula. Eti oh, chakula kiwekwa mbele ya meza, mi Bwana nasema tu kwa jina la Yesu kungwa. Mungu hakujua, anawaambia Waisraeli chakula chao msile, chakula hiki msile. Paulo anasema tusile. Kwani Paulo alikuwa hajui neno la Mungu? Nadhani nikimalizia hapo itakuwa ni aula zaidi. Na kuombeni kwa unyenyekevu. Sijasema msile nyama ya siku ya 40. Sijasema msile nyama ya Eid al-Adha. Nimegusia tu kwamba tukila pale na kusapoti, tunazidi kuunga mkono aliyekusudiwa ni Isaka, sisi tunazidi kusema ni Ismaili. Maana Isaka alikuwa anawakilisha nani? Kondoo, mwana kondoo Yesu Kristo andoaye dhambi la ulimwengu. Kwa hivyo sisi tunazidi kusema hapana, damu ya Yesu Kristo haitoshi, haina faida, bali ni damu ya Ismaili mtoto wa mjakazi ambaye Ibrahimu ni mtoto wa Ibrahimu vile vile, lakini kutoka mjakazi. Tuyapime maneno hayo. Na washukuruni sana kwa kuchukua muda wenu. Na kama kuna mahali hujanielewa, twende katika comment. Usijali na wenye kutuma message za matusi za kejeli. Ukiona mtu amenitukana kwenye message, hata usimtukane. Shukuru Mungu kwamba Ismaili ametukanwa, haleluya. Sema tu haleluya. Ukiona tu message yote ya matusi kwenye channel yangu, wewe pale sema tu haleluya. Maana yake ndiyo furaha ya watu wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Ikiwa nimekwenda zaidi na sikufafanua vile ambavyo mtazamaji amekusudia kusikia, basi mimi siwezi. Wewe ndiye uliyesema utatuachia Roho atakayetufundisha yote. Huyo mtazamaji mfundishe yote, mpe hekima yote, mpe amani yote, aweze kujua ukweli na ukweli umweke huru. Naomba amani moyoni mwangu, naomba furaha, naomba uvumilivu nayopitia Jehova, naomba uniondolee. Naomba Jehova, vile navyong'ang'ana kutafuta namna ya kuweza kurudi viwanjani na kuhubiri neno lako, naomba unifungulie njia. Una watu wako ambao marafiki zangu, ndugu zangu katika Ukristo, basi nao naombea wafungulie baraka ili waweze kusimama na mimi nianze kurudi katika viwanja na kutangaza ufalme wako. Asante kwa kunisikia, asante kwa kunijibu. Ni katika Yesu Kristo aliye hai nimeomba, amen. Mpendwa, tukutane wakati mwingine Mungu akipenda.